As we all know kwamba siku ya jana mtu mzima Ibraah all the way from Konde Music Worldwide aliachia albamu yake au mini album ambayo inafahamika kama Steps, zile zinaitwa EP au extended playlist, yani ni album ambayo inakuwa na nyimbo chache. This time around EP hiyo imetoka na inapatikana katika digital platform zote, nazungumzia Tidal, Audiomack, Boomplay na nyinginezo zote, mpaka nimeona Harmonize ameposti albamu hiyo inapatikana katika Amazon, mtandao ambao unauza ngoma duniani kote. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa vifahamu toka mini album hiyo au EP imeachiwa, inafanya vizuri katika hizo digital platform. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi waliweza kuvitegemea kipindi ambacho Harmonize ameweza kutangaza kwamba siku ya Ijumaa ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2020, walitegemea kwamba mtu mzima Ibraah all the way from Konde Music Worldwide ataachia albamu hiyo au mini album au EP hiyo kupitia katika kipindi cha Homa ambacho kinapatikana TV. Lakini kikubwa ni pale ambapo watu walishangazwa kuona kwamba mtu mzima Ibraah hajatokea katika kipindi hicho cha Homa, lakini alikadhalika mtu ambaye aliweza kufanya vyema na kuweza kuwakilisha kuperform pale alikuwa ni mtu mzima Barnaba. Sasa hatujajua ni kwamba ni mipango ndo ilikuwa hivyo kwamba Ibraah asiweze kutambulisha katika kipindi hicho EP yake au imekuwa vipi, lakini itakuwa labda ni format ambao wamehitaji wenyewe Konde Music Worldwide. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section, kwa kushare na kusubscribe utakuwa umetisha. Boom.